Yo, what's up Tanzania, mziki wa Tanzania umekuwa this time around. Nataka nikusogeze kwa kitu ambacho ni kikubwa ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya na mpaka wale watoto wadogo katika muziki wa Bongo Flava wamekubali kwamba Diamond ni baba lao. Nataka nikusogeze, imetoka listi ya zile channel ambazo zime be most subscribed kwenye YouTube, yani kwa Afrika nzima. Namba 10 kashika mtu mzima Wizkid au wengi wanamfahamu kama Starboy, na Wizkid channel yake imesubscribiwa na watu milioni 1 na anatokea Nigeria. Namba 9 ni Yemi Alade, imesubscribiwa na watu milioni 1.1 na anatokea Nigeria pia. Teknomize Vevo imesubscribiwa na watu milioni 1.2, anatokea Nigeria. Rayvanny namba 7 kutokea Tanzania na amesubscribiwa na watu milioni 1.3, anatokea Tanzania pia. Official Flavour ambaye huyu ndo Mr Flavour ambaye tunafahamu kama Mr Flavour all the way from Nigeria. YouTube channel ya Mr Flavour imesubscribiwa na watu milioni 1.3. Official P Square hawa wanaomaanisha akina Peter and Paul. Channel yao imesubscribiwa na watu milioni 1.3 pia all the way from Nigeria. Namba 4 kashika mtu mzima Harmonize kutokea Tanzania ambapo YouTube channel yake imesubscribiwa na watu milioni 1.4 kutokea Tanzania huyu. Namba 3 kashika Fally Ipupa milioni 1.4 wamesubscribe katika channel yake na anatokea Kongo. Davido kashika namba 2 milioni 2, watu milioni 2 wamesubscribe katika channel yake kutokea Nigeria pia. Na namba 1 mtu ambaye amewapita mbali ni baba lao Diamond Platnumz, wengi wanapenda kumuita Young C Oze Chibudi Chibude, ameshika namba 1 kwa sababu channel yake imesubscribiwa na watu milioni 3 kwa sasa hivi all the way from Tanzania. Moja ya comment kutoka kwa Tanzania, moja akasema wataweza kweli, mwingine akasema mkali, mwingine akasema does Timata is he the richest? Yani anasema kweli amesubscribe lakini ni tajiri kuliko hao wengine. Mwingine akasema wimbo wa Tanasha na Diamond unatoka lini? Huyu katoa comment ambayo iko off concept. Mtu mwingine akasema Mondi Babarao, mtu mwingine akasema Simba, huyu kaweka emoji za fire. Emily Naims kasema Mondi Babarao. Huyu kasema ambaye anafahamika kama Dalia Love kaweka emoji za love. Au mwingine kasema Diamond ndio kiongozi wao, Nigeria itabidi wakubali. Huyu mwingine kasema Harmonize naona anafuata nyendo za baba yake. Huyu mwingine kasema Konde Boy for everybody. Huyu mwingine kasema Diamond Platnumz ndo kila kitu. Huyu mwingine kaweka emoji za strong. Huyu mwingine kasema wape. Huyu mwingine kaweka emoji za fire. Kidawa TZ kaweka emoji za fire pia. Official Linda Mamoto yani kaweka emoji za kupiga makofi. Hizo ni baadhi ya comment ambazo tuliweza kuruka nazo kupitia katika hii page ambayo imeweza kupost issue hii kufuatia Diamond Platnumz kuongoza au kushika namba 1 kwa channel ambazo zimesubscribiwa sana Afrika kwa wasanii. Ni kitu kikubwa kabisa. Diamond Platnumz ameonekana ni jinsi gani amekuwa akichangamsha YouTube channel yake, amekuwa akichangamsha YouTube channel ya brand yake au WCB kwa ujumla na Wasafi Media, kwa sababu tumeona Wasafi Media ina mwaka mmoja lakini imeweza kuchukua ile tuzo ya milestone ya milioni 1 subscribers juzi kati. Ni kitu ambacho ni kikubwa kabisa, ambapo Clouds wana miaka kadhaa katika game lakini hawajawahi kuchukua ile tuzo ya milioni 1 subscribers milestone. Ni kitu ambacho ni kikubwa kabisa. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section kufuatia ile. Lakini Elly Media, kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media, nachukua nafasi hii kumpongeza Diamond Platnumz na kumuita baba lao kutokana kwamba amekuwa akifanya mambo makubwa ndani ya muziki wa Bongo Flava, amekuwa akituwakilisha ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Boom shakalaka.